Nena nawe leo juu ya ujumbe ambao nimeita "Ondoa kizuizi". Ondoa kizuizi ndiyo ujumbe wetu wa leo, kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza mstari wake ni ule wa 19, maandiko yanasema hivi: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nimesema kwamba kichwa cha ujumbe wetu wa leo ni ondoa kizuizi. Sasa labda nianze hivi. Kama ungeulizwa na mtu nini kizuizi chako katika maisha yako, ungejibu nini? Tokea mtu anakueleza hivi ulivyo, hivi unavyoenda, hivi unavyofanya shughuli zako, kitu gani unakiona katika maisha yako kwamba ni kizuizi? Inawezekana akakuuliza yamkini kwa maisha ya mwilini haya ya kawaida, au yamkini kwa maisha ya kiroho, kwamba kuna mahala ambapo unakwenda lakini wewe mwenyewe unaona ya kwamba hauko unaenda vile ambavyo ulipaswa kwenda, na mtu anakuuliza nini kizuizi katika mambo haya. Ninaamini ya kwamba tungepata majibu mengi kama tulivyo wengi hivi, kila mmoja kwa jinsi yake. Na naamini katika habari hizi za kizuizi kilichoko mbele za mtu, ukitafuta katika kundi kama tulivyo hivi, unaweza ukapata wale ambao kimsingi wako wanajaribu kutoka katika vizuizi wanavyovijua vilivyoko katika maisha yao, na ungepata wale wengine ambao wamekwenda mbali zaidi, ambao wameona vile vizuizi ni sehemu ya maisha yao, kwa hiyo wameviacha tu kwamba acha waendelee ndivyo maisha yalivyo, waende kwa jinsi hiyo. Lakini kizuizi ni nini hasa? Kizuizi ni kitu kilicho mbele yako ambacho kila unapokiona kinakufanya ujue ya kuwa huwezi kuendelea mbele, kinakupinga usivuke ngazi fulani. Na angalia, ninasema ni kitu kila unapokiona. Kizuizi sio kitu tu cha mara moja ambacho kinakuwa kiko pale alafu kana kwamba kinakuwa sasa kimeondoka pale. Kinapokuja kama ni kizuizi, kinakuwa mbele zako, na kila unapokiona, kila unapokifikiria, linakuja swala ya kwamba huwezi ukaendelea mbele. Kunakuwa na ukuta ndani yako kwamba kwa hiki kilichoko mbele yangu, kwa hiki ninachokiona, hakuna jinsi ambavyo ninaweza nikavuka kitu hiki nikaenda mbele zaidi ya hapo. Kizuizi. Kizuizi kinaweza kikaja katika mfumo mbalimbali, lakini nisema hivi, kwa mfano, kuna watu wako hivi, ikitokea ya kwamba Kuna jambo alitaka kufanya, na katika kufanya jambo lile akaota ndoto ya aina fulani. Anakuwa anajua kwa hakika ya kwamba ile ndoto aliyoiona inamjulisha taarifa fulani katika maisha yake, na kile ambacho alitaka kufanya hawezi akafanya akafanikiwa. Kuna mama mmoja alikuwa mahala, kila akipata ujauzito, akiota ndoto fulani, anajua hiyo mimba lazima itoke, lazima itoke. Kwa hiyo anakwenda nchi za kutunga ujauzito, anatunga ujauzito na anaenda katika safari yake ile, anajikuta tu inakuja kama ndoto fulani ta, akitoka pale anajua sio muda mrefu ile mimba itakuwa imetoka. Na kuna wengine unakuta wakati fulani anaweza katika maisha yake akiona kitu cha aina fulani, hata kama angelikuwa ni mradi ambao anataka aanzishe ama ameanzisha anataka kwenda nao, kwa vyovyote vile anajua kwa habari hii niliyoiona hakuna jinsi ambavyo huu mradi unaweza ukaendelea, na kweli inakuwa vile vile. Na vitu vya jinsi hii mara nyingi ukimuuliza mtu atakueleza kabisa, mimi ninaona katika maisha yangu kuna moja, mbili, tatu limesimama. Na wakati mwingine hajui hata namna gani ambavyo anaweza akatoka katika jambo hilo. Lakini niseme hivi, kwa ujumla wake, unaweza ukasema vitu vingi katika maisha kwamba ni vizuizi, ama ukasema mimi na kizuizi hiki, lakini ninatamani nikupitishe katika mambo kadhaa ambayo huwa yanadhihirisha vizuizi vya watu walio wengi katika maisha yao, na namna ambavyo unaweza ukafika mahala ukatoka katika jambo lile ambalo mbele zako unaliona kana kwamba ni kizuizi. Na ninajua kwamba jambo la kwanza ambalo ni jepesi inapotokea vitu vya ziwa, tunasema kwamba huyu ni shetani. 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 Hicho ni kizuizi cha nini? Cha kwanza ambacho ningependa ni kuingiza hapo ili tuone namna ambavyo watu ama unaweza ukaenda katika jambo hilo na ukafika mahali ukatoka ukaenda na ukaacha habari za kushuhudia kusema kwamba huyu aliyefanya kitu hiki, huyu aliyekwenda hivi, huyu ni shetani. Katika Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 4 mstari wa 7, waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari ule wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa utaona hapa tunapewa namna ya kufanya inapokuja kwa swala la shetani, kwamba ni lazima tuchukue hatua ya madhubuti ya kumtii Mungu, na ni lazima tuchukue hatua ya madhubuti ya kupinga kile ambacho shetani anakuwa anafanya katika maisha yako. Inawezekana ni ushawishi, inawezekana ni kitu chochote kile ambacho yuko anajaribu kufanya, na unajua hiki ni kitu ambacho kinatokana na shetani, basi anasema hicho ni lazima ukipinge. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 8 na 9 anasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na 9 anasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwa hiyo kama utakuja kumpinga shetani, anasema ni lazima uwe thabiti katika imani, uwe thabiti katika imani, umpinge shetani. Anasema mwe na kiasi na kukesha, mwe na kiasi na kukesha. Na kwa nini uwe na kiasi na kukesha? Anasema ni kwa sababu yule ibilisi yule anazunguka zunguka huku na kule akitafuta mtu ili ammeze. Maana yake nini? Anatafuta mtu ambaye ni mlegevu, anatafuta mtu ambaye hafanyi juhudi zozote zile kumkaribia Bwana. Anatafuta mtu yule ambaye akimpata anaweza akameza na akamezeka. Ndio maana katika eneo hili la shetani kama kizuizi, ukisoma kwa mfano katika Warumi sura ile ya 16 na mstari ule wa 19 na 20, Warumi 16 na mstari ule wa 19 na 20, anasema maana utii wenu umewafikia watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Bwana asifiwe. Anasema hapa utaona mlolongo hapa anapozungumza ni ile swala la kumtii Mungu. Ndio maana Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Swala hapa ni ule uwezo wako wewe wa kumkaribia Bwana, ule uwezo wako wewe wa kumtii Mungu. Kadiri unavyojivuta ukaenda kwa Bwana, ndivyo utakavyokuwa mbali na Ibilisi, na kadiri utakavyobaki mbali na Bwana ndivyo utakwenda karibu na Ibilisi. Na anasema hivi mahali pengine kwamba mkaribieni Bwana Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa hiyo unapomkaribia Bwana, unapomkaribia Mungu, ujue ya kwamba uko unatoka kule kwa adui, uko unajiambatanisha na Mungu. Na anasema kama ukiwa karibu na wale kutii, mkao watu ambao wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo yale ambayo ni mabaya, anasema Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Sasa shetani akisetwa chini ya mguu wako, unaelewa? Unamkanyaga shetani alafu hawezi akainua nini mkia, kwa sababu yuko chini ya nini? Ya mguu wako. Maana amesetwa, unakanyaga, unaenda, hana mamlaka juu ya maisha yako, hana cha kufanya juu yako, kwa sababu Bwana amemseta. Na amemseta kwa sababu gani? Kadiri ulivyokuwa unamkaribia Bwana, kadiri ulivyokuwa unajisogeza kwa Bwana, umekwenda umefika mahala ambapo Bwana sasa anaanza kutenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Jambo lingine ambalo ni kizuizi katika maisha ya watu ni watu wengine wanavyokuona wewe. Watu wengine wanavyokuona wewe. Katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 11, Waamuzi sura ya 11 na Anza pale pale katika mstari ule wa kwanza, Waamuzi 11. Kama hujazoea kitabu cha Waamuzi kiko baada ya Yoshua. Hii ni habari ambayo inamhusu Yefta. Maandiko yanasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe huyo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Huyo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na kutengamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Sasa nataka niseme kidogo hapa. Huyu Yefta katika mazingira ya kawaida ni kwamba alikataliwa. Alikataliwa katika nyumba ya baba yake. Wenzio jinsi walivyomuona, walimuona ni mtu ambaye hafai. Na alikuwa hafai kwa sababu wanasema hakuwa anazaliwa na mama yake katika nyumba ile. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye amekataliwa, alikuwa ni mtu ambaye ametupwa, alikuwa ni mtu ambaye hakubariki. Na akafika mahala akakimbia, akatoka, akaenda katika nchi ya Tobu, na utaona anaambatana na watu ambao ni mabakadhuru, watu ambao hawafai, watu ambao ni wabaya. Hao ndio ambao wanaoambatana nao. Lakini kinachomfanya toke katika nyumba ya baba yake ni ndugu zake. Ndugu zake. Sasa sikiliza, mstari wa 4 na kuendelea, anasema hivi: ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Huyu ndiye aliyekataliwa, lakini ameenda amefika mahala katika wakati uliokubalika. Wazee wa Gileadi wanarudi wanasema, adui yuko langoni, wana wa Amoni wamekuja, hatuna jinsi ya kufanya, tunaomba urudi kwetu, urudi kwetu, uwe kichwa juu yetu, kwa sababu hawa jamaa wamekuja, hatuwawezi isipokuwa wewe uwepo. Sikiliza maneno yote hayo anayoeleza. Mstari kule wa saba. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wa Gileadi. Kuna jinsi wanavyokuona Mstari ule wa 9 anasema, basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanaiegeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Sikiliza mtu wa Mungu, watu wanavyokuona wanaweza wakawa ni kizuizi katika maisha yako, wanaweza wakawa ni kizuizi katika njia yako, lakini kama Bwana aishivyo, watakuja kujua kuna mbele ya safari ya kwamba kile walichokataa ndicho kilichokuwa kitu ambacho kingeweza kuleta wokovu. Maana yake nini? Usijali ni jinsi gani ambavyo watu wanakuona kwa maisha yako ya nje, watu wanavyokutafakari na kufikiria kwa jinsi ulivyo. Cha muhimu ni Mungu ameweka nini katika maisha yako. Hicho ndicho cha muhimu. Kila ambacho Bwana amewekeza katika maisha yako, hicho ndicho cha muhimu, lakini si kila ambacho watu. Na bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanapoonekana ya kwamba ni watu ambao wamekataliwa, wanapoonekana watu ni watu ambao watu wanasema ni watu ambao hawafai, wanayachukua yale maneno, wanayabeba, kwa hiyo yanaishi ndani yao, wanatembea nao, na yale maneno yanaleta matokeo ambayo ni dhaifu katika maisha yao. Hupasi kuwa hivyo, kwa sababu hao wanaokutamkia vitu ambavyo wao wanaviona kwa jinsi ya nje, wanasema tu kwa jinsi ya nje, hawajui ndani yako kuna nini, hawajui Mungu amewekeza nguvu kiasi gani. Lakini sikiliza, kama Bwana aishivyo, inapotokea kwamba wamerudi, kama Yesu alivyosema, usiwakatae, wachukue, wafanye ya kwamba wao ni sehemu ya maisha yao, kwa sababu hao ni Bwana amewageuza kwa ajili yako, ili na wewe urudie mahala ambapo panapopasa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanavyokuona wanaweza kuwa ni kizuizi. Watu nikupe mfano wa pili, Nehemia sura ya 4. Nehemia sura ile ya 4. Nehemia sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3 anasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Unajua, ngoja nikwambie, hii habari mnaijua, ni wakati Nehemia amerudi kujenga ukuta wa nini? Wa Yerusalemu.
Lakini maadui zao jinsi wanavyowaona, wanaona wale watu ni watu wanyonge, wanaona ni watu ambao hawafai, ni watu ambao hawana chochote kile, na wanasema maneno ya dhihaka, maneno ya dharau, kama wengine wenu ambavyo mmetamkiwa maneno ya dhihaka, maneno ya dharau. Wewe una nini? Wewe huna chochote. Wewe utafika wapi? Wewe unafanya kitu gani? Unajaribu kufanya hiki na kila watu wanakuambia wewe si chochote, huwezi ukafika mahali popote pale. Sanbalati anasema maneno ya dhihaka, Tobia anasikia pale, anasema sikiliza, hawa Wayahudi dhaifu wanyonge, hiki ambacho wako wanakifanya, hata kama angepanda mbweha juu yake. Just imagine. Kwenye ukuta anasema amejenga ukuta ambao hata kama mbweha angepanda juu yake basi ukuta ungebomoka. Mbweha. Hawa watu walikuwa wamedharau kiasi gani? Mbweha apande juu ya ukuta na ukuta ufanyie kubomoka. Ina maana waliwadharau kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Na bahati mbaya tumekutana na maneno jinsi hii. Tumekutana na maneno jinsi hii. Mtu anakuangalia kutoka juu mpaka chini, anasema wewe una nini wewe? Unajitabisha kule. Wewe una nini wewe? Utafika wapi? Huna chochote. Na wengine kwa kutokujua kile ambacho wanafanya, jaribu kufanya, yakimwingia maneno, anaamua anaacha kufanya kile ambacho wako wanamdhihaki kwa ajili yake. Lakini wale ambao huwa wanajua, wanaelewa ni kitu gani ambacho wako wanafanya, kwa sababu ile project iliyopo, kile wanachokifanya si cha wale wanaokudhihaki, bali ni chako wewe. Ni chako wewe. Wewe unajua uchungu wako, unajua maumivu uliyo nayo kwa ajili ya kitu kile. Nehemia, huyu mtu wa hekima anawaambia katika mstari wa 4, anawaambia hivi katika mstari ule wa 4, sura hii ya 4, anawaambia hivi, anaomba maombi, anasema sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoa watekwe katika nchi ya uhamisho. Anakataa maneno, anayakabidhi kwa Bwana, anamwambia tuko tunadharauliwa, lakini lazima haya mashutumu, anasema yatawarudia wao. Bwana tuambie, hakuna kitu kibaya kitakachokurudisha nyuma, kitakachokukamata kama utakapokuwa unafanya jambo ambalo liko ndani ya moyo wako, halafu mtu mwingine akaja kukuvunja moyo na ukakubaliana na maneno yale ya kuvunja nini moyo. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Una kitu, yes, inawezekana kikawa ni kitu dhaifu, ndiyo inawezekana kitu kidogo, lakini wewe tuambie, unaowaona wana mambo makubwa hawakuanza na mambo makubwa, walianza na mambo madogo. Walichokifanya walikuwa ni waaminifu, wakaenda katika njia ambayo wanatazamia kuendea, wakapambana, wakaenda, wakafika hapo walipo. Usije ukaona watu wana mambo makubwa ukafikiria kwamba walizaliwa na mambo makubwa hivyo hivyo. Kuna mahala walipotoka, na wewe kama na mambo madogo unaweza ukaenda ukawa na mambo makubwa sawa sawa na wao ambao waona kwamba wana mambo makubwa. Usikubali kugongwa konzi la maneno na wewe ukalikubali. Kataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Watu waende mbele. Jambo lingine ambalo watu wengi wana kizuizi ni jinsi tunavyojiona, jinsi ulivyo. Kuna watu tunafika mahala unajipima, unaangalia, hivi mimi kweli hivi Unavyojiona wewe ni mtu ukoje? Natazama hali yako, unatazama jinsi ulivyo, unafika mahala unajidharau, unasema ya kwamba huwezi ukaenda pale. Na hicho ni kizuizi ambacho huwa tunajiwekea sisi wenyewe, kwa sababu akili zetu ni kana kwamba kuna mahala zimeshikwa, halafu unafika unasema, basi acha niende hivyo hivyo. Sikiliza Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6, acha tuangalie habari za Gideon. Tuone jinsi alivyokuwa na jinsi Mungu alivyomhimiza kutoka katika mawazo aliyokuwa nayo ili aweze kwenda mbele zaidi katika kusudi la Mungu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 16 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Sasa ngoja niseme kidogo hapa. Hapa naposema ya kwamba alikuwa anapepeta ngano katika shinikizo, hii shinikizo ilikuwa ni mashimo. Ilikuwa ni mashimo ambayo wakati mwingine wakati wa zabibu walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuvunia divai na vitu kama vile, lakini shinikizo lile kwamba alikuwa sasa, kwa sababu kulikuwa na uhasama kati ya Wayahudi na hawa wa Midian, na hawa Wayahudi walikuwa hawana kitu jinsi ya kuwashinda hawa Midian. Kwa hiyo ile ngano akaenda kwenye ile shimo ili apepete ngano kule, kwa sababu akipepeta huku juu watu wa Midian wakimuona ile ngano wanakuja wanafanyaje? Wanachukua.